Amen. Naitwa Myesu wa Kayole. Na siku ya leo nimekuja kwa huyu jamaa ambaye ako uchi wa unyama. Na tena amekalia bodaboda na matawi nyuma yake, bodaboda imedekoretiwa na matawi. Na huyu jamaa haogopi watu, hana aibu, haogopi hata jua kuchomeka. Na tena shida sio hiyo, iko hapa. Kuna kabakuli ako nayo hapo mbele ambayo iko na tumachupa, iko na tuvitu na kama sindano, iko na tuvitu ambayo tunakaa twa kuogofya. Muniambie hii ndio traditional ya Wajaluo ama huyu mtu ni wazimu ama ni nini inaendelea? Kwa maana hii tradition inaweza kuwa iko unique, kwa maana hatujui ni intention gani ama ni nia gani ama ni message gani alikuwa anataka kutoa. Na ninaona ni mzee mzee, sio kijana huyu, ni mzee mzee, mtu wa 40s. I don't know, hebu tuelezeni hapo, kwa maana hata campaign niliona mama mmoja tu kwa wakati wa maandamano tu ako uchi, na hakuwa uchi wa unyama, alikuwa ameweka kitu kidogo. Mimi natakaga, I'm very curious kujua vitu. Ningetaka kujua hii inamaanisha aje, iko na lengo gani, kukalia pikipiki iko na matawi, na huyu mtu ako uchi, na hiyo tu vitu tuko hapo mbele ni twa nini, tunafanya kazi gani? At least tukioa huku ama watu wakiolewa huku wajue mambo ya hii traditional. Mimi siwezi olewa ama niowe tradition ambao watu wanaendaga uchi. Aa, siwezi itikia. Ningetaka tujue tu na naulizia tu watu wengi ambao wako na maswali. Huyu jamaa wa pikipiki anasikiaje akiwa amebeba mtu ako uchi na sio mtu ambaye amekufa, ni mtu ambaye ako uhai. I don't know. Tuambieni tu.